Choondoka we chimera evu ya manamke kuondoka khafafisha jisasana kwa doa mita kuondoka takuweka evuzo takufichazo takuweka chimera kuondoka mfafishiriza maana evuyo iwa nawe mene Rabbul Alamin takurasha aurazo mujitu takhufidhaha evuzo walau fi jofi rahli hata kakunu mbali.
Muli tozela harina haisowi ni hayiba ni maitiba haisowi haliye isatena mukewe takulinda wakati gani yani makita sabatwa kwa file takhadiru yani kanika ida.
Muntu akilize vaso kamili akilize so barabara ni mukhtallu nadhari hukumu ya shar'i fanyirize umbele somo so wajibu yoke madama akilize raziko so itamrivoye illa law ibanyane anza isa kingira taku itamrivo hiyo munrani ke cho aikumbushile takhatira kuondoka kwa tania itikafu kwanza ka afu wakati ya nia ya ile so itakanza afu itikafu itakanza kulu shar'i ifanyize chintu icho ziara izi maana nakendo ni ziara kudhukura mujitu na wakiwa nakenda kafitina izi na wabjana wanakurebo wanakasa fanyo ilgha maana ili chintu vile banamba hako za fanyo ilgha ismu wa mahalla huwa ikhtilati ma baina mujana na wanawake maana watu ikhtilati ni haramu, ni haramu yote hingira katika nasi ya hadithi na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kaka isatena kwa nami ufanya hapo kazi wala hashkhiri limenewe kwa sichi nakhtara bilkulia isa chwamin nakhtara kasiri menewe haisizi ndo hizo kule zinaktoa nyoa tuzo chwamin nakhtara kasiri na kinana kummanfaatira hii koso dhambi mapita kuhomo ama nijisai.
Icho ize kuondoka kuruda yuqtaluhu law kufran kwa aini kafiri halatowi murtadi karkanti kinenra halatowi shara madam badas kunta tushkomo icho uko yaya takublowa kwa aini murtadi ama isa tukulowa kwa sala janaza waktaina salilowa somoa taimu karkachiwo wala siwo sunna wala siwo postoye bal chilangala ahadithi ni katika dhidi ya sunna mtume babish kuondoka kufikapo mtume sasa mtume horabile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'du. Alhamdulillah, katawfiqi ya Mujid subhanahu wa ta'ala chidirkamene na alama yitu na barnamiji yitu ya Sharia na Hayati. Alhamdulillah, Sheikh ziku suali ningi zisuali tena baadhi ya nduza zitu. Alhamdulillah, chinapenda kwa takijiba inshallah na sisi takpata faida awajua suali yetu takpata faida na awajua na kichirangalote inshallah kwa sisi takfaidisha na maswali na majibu yatakula hapa inshallah. Sheikh, suali ya kandra ni muntu wale mtu mzima akliza hata ziwele gasiri mara tahondoka na somo honduko hata muntu kati yani wana kijila hata isi mtu oya somuye hukumu ni jisai khfungake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Vile katika shuruti za somo shartowa muntu kayoko lazima somo kwa ni fardhi iluke sharti at-taklifu. Muntu mukallaf ndiye somo fardhi iluke. Isa taklifu ni kitu gani? At-taklifu ni muntu maana akli kwa nazo akili kamili. Muntu zako ijinile. Kwa ni muntu akili ze kamili, kwa ni muntu maana da'wa imkomero ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Satena muntu akilize vaso kamili, akilize so barabara ni mukhtallu nadhari, hukumu ya shar'i fanyirize umbele somo so wajibu yuke. Madama akilize raziko so barabara somo haimwajibi. Tena wanazuoni maana hudhukura ichiwa maana ni udhri tu imililo numake iko kuondoka khpora apo takulinda taita khpora tafunga, lakini sasa ni mtu mzima akilize maana zuduldulete kaksa uzima oyo shar'a maana ifanyizo tomelo fidia kulli fijiri ya Ramadhani ondoka maana ichilogowa nuwile maana kwa hii ni fidia ya fulani kani wawo kani mamo maana nuwira fidia chidu chagele chagele ambacho chamfunga tomelo sadaqa mwezi mzima kulli fijiri tomelo fidia tomelo insha Allah taala.
Sheikh, suali ya pili ni muli tozela harina haisowi ni hayiba ni maitiba haisowi hali isatena mkewe takulinda wakati gani yani makita sabatwa kwa file takhadiru yani kanika ida maki kumtara muli wakati gani yani shar'a ifanyizo haddi ya mtu o takhadiru kulindro inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ama masala hii ya muntu tozela katika zuo zitu za fiqi, maana hudhukura man usira, muntu kafareta adui mkafareta mshishiro, o fuqida ambo tozela khabarizi hazisowi, o inkasara safinatahu ambo jahazie katika bahari izamiro itindishiro, wala khabarizi na ntaziko, hukumu yene jinsi gani? Shar'a maana yitu maana inayo muntu oyo mbele hay hukumu iko aifire kwa kaikhto wala mna ilo hay hukumu iko aifire mpaka kupatikana mashahidi, mpaka kuondoka wachia mashahidi, wachondoka wachibayina kuwasicha kuhadhiri kwa mtu ofire hapo maana mukewe takandika idda takuo na hota kwa bila maana qadhi bilani patikana mashahidi au na ichiwa maana idda hasa upungula na damartire na ichiwa idda imalize manzene ni muda ni mule hata idda inasuluwa kake ni wantu wala wangeni patikana mashahidi isa te ichiwa mashahidi haku na mtu utozela kazi hugura ka mahkama ka qadhi. Qadhi ndiye hondo kufanya bahthi hulangalo muda oyo na muda o hulangalo wai hulangalo maana madhinna gharibu mathali zikumucha muntu tozela karka mui umrana mui tutozela habari za zisowi gharibu maana huwa uko hai hai so malaiko tu, lakini cha muntu tozela fi tozela karka gopta dagal kamala zitra tozela apo gharibu huwa file ambo maana tozela fi karka bahari markabu izamiru ambo yutro darba ambo yutrusheni gharibu so salama hapo hapo tena qadhi ndiye muda oyo takuondoko takhtindo goani muda oyo maana na muda so sawa sawa icho ni mahala so gharibu mufti muda we ufanyanre icho ni mahala maana haraka izia hudhanna wajisi muda ufanyo chigove hiyo ni ijtihadi ya mahakama ya qadhi so mtu mufti maana sula bahthi kuondoka fanyowa insha Allah taala.
Mashaallah. Suali ya tatu shekhi ni muntu kaenda itikafu misikitini wakati ya ingiro manzo yani liwele kwa na kuitania hiyo itikafu hata katika kalbini kwa yani nakanta itikafu liwele ingeli kantindile saada ya watu ingeli kantilo na ila mna ilo sita nimakumbushile ni lazimu kwa yani na kuruda kingira mara pili hapo tukunua ambayo yeka nitopa hapo misikitini tahadira kwa ina kitila kalbini kinuira.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Muntu hana kingo msikitini kono itikafu ni afdali na ichiwa ili wele apo ingeli msikitini nranike manzine karente takhatira kuondoka kunuwa takumani'i itamrivoye illa law ibanyane anza isa kingira taku itamrivo hiyo munranike cho ay kumbushile takhatira kuondoka kwetania itikafu kwanza ka afu wakati ya ya ile so itakanza afu itikafu itakanzo insha Allah taala.
Mashaallah shekhi, katika usbu'i ya siyuzi masaili za sijibiro shikodhelele yani kwa muke kuhudhura katika hafla ya zawaji wo yani mutabarrijatin wana kudhihirisha sababu zao kuwa ni haramu yani shikodhelelo wejibia lamna ilo mashaallah na watu wapate faida wote. Isa baadhi ya nruza zitu swali yetu ni kwamba ni jisai lamna ilo ya chwai mke na huna kulawa na kera katika ziarati katika hafla yani za banambahi za maziara ni jisai na hukumu ni hiyo ni haramu ama ni hasa maana yani katika maharusi tu na ho mwenye suali na kwamba ilman haya sichina iwo kwa yani harusi wakati za furaha hiyo ni mubaha wakikuwa na kulabisa nini shokwa hiyo kwa yani kila kula ibenyani wa shumuna tu ifanyizo haramu hii nao lamna ni jisai.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hukmu kamtume sallallahu alaihi wasallam ichilawa hulawa ni kaama sio ka khasa na hukumu hiyo ilazima mtume wa rebele sallallahu alaihi wasallam kawake nasulokenda msikitini sala mtume wapelo amri wabli wakewino washturuva amri kuondoka kenda msikitini sala ka jamaa si warebeni au na uruksa mtume sallallahu alaihi wasallam pela mtume wenu hali yao mbovu mtume baadaye wenu ondoshero maana dola mna ilo maana muke takulawo maana tete hadithi sasa katika ije chihadiro kuwa ni mamnuu muke kwa hayo maana dhihirize shobuze satena hukumu hiyo sishfanyize kuwa ni harusi kahasabu ya suali jisairo Chijivirosi ama hukumu ichilawa nda mahala nzima ayi mahala ya munkari muke malaita kenro inawe mahala munkari inawe mahala ibada kasani muke asliye menewe katika Qur'ani mujitu ambire maana wake waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Tabarruji i irevela silaweni tabarruji maana ni kulawa kashobu zao kazina zao jahilia maana kula mna ile wakati chilao nguo sura chivalo zintu sura chivalo wachimujisha shobu zao wachimusha washwaka maatari washwaka kule chindu arfu zao mujitu shara islam wakati islam ilo sura tumkalo mujitu wene warebere satena cholamna ni ilo nikakote katika hafla inawe hafla za ziara zinakendoa mbele muke kuwaye hata kuziara kabri Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere Mtume hadi sallallahu alaihi Mtume mlaanile zairatul qubur wake ziaratu makabri haisulo muke hata makabrini kena inkasto Allah wanazuoni wako wahadu maana hadithi ini mansukhi inasikhiru maana kuntu nahaytukum an ziyarati qubur lakini kwa mashaikh shishiro yaya wadho kuna siqo muke tanayo ruksa kenda kuziaratu makabri satena chon mahala mahafla mala ikhtilati nakhturuko haramu waiko yaya taikuondoka maana kubadilika ni haramu ilu yao kuwao na kuondoka wana kuhudhura mahala hizo maana skaheta mahala zirevela zote hizo deni mamnuu kote kuondoka kudhihira hata hapo sio peke sasa mas'uli nane katika maziara usulo wa wantu awaje ni wenye maziara ndawo usulo wao kuondoka kureba koda ndio sababu wanakulesanyo banambaha izo wanakuyowake au sababu ni awenye ziara dhambi zitakuwa pandrao zitakuwa pandro na awaje makhalifa zitana kwa doni masajada wana kenro wana kondo munkari oyo iko tawana kondo kata wana koda ikhtilati inapatikano wote ni dhambi yao mahali yao maana ni kuondoka wakoda kuondoka kureba jisa asli zamani yaliko maziara hakanza isa maziara mbele ya waliko moyo katika shonyo maziara lini wake na walio chidirka mano ichiwa isa ile jabu hii maana hondoka maana usulo wao kuondoka koda kureba ni wajibu yao na wachiza kasawana kuli shara ifanyize chintu ichiwa ziara hizi maana nakendroa ni ziara kudhukura mujitu na wake wanakenda kafitina hizi na wabjana wanakurebo wanakasa shina qaida maana ya shara ya Islamu ishberosi maana hutumikilo katika qawaidi za fiqh dar'ul mafasid muqaddamun min jalbi almanafi'i mafsada khurebo fi sawa mbele kulko manfaa satena itakuwa ni afa banamba hanzimazi bakwaza kutoa chiwoche ichiwa wantu wanakureboa wanakasa wanakulawa sharia yitu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mafsadi hufisowa mbele hureboa kulko manfaa fanywa ilgha maana ili chintu vile banamba hakoza fanywa ilgha ichiwa wanakuondoka kureba salama yao watapata hapo wa illa kula ni ina kuma toa maana ni dhambi inakuondoko ina kinendo ni ilu yitu sio sulwasi kuondoka koda kuondoka kureba na hii maana ijtimai kudirka mano soto hapa mahala ningi wasi hingiro hata hii maana kuondoka manamke balighi kwa namsomesho dire mubli ajnabi kwa namsomesho nao hingira karka hapa nao ni ikhtilati kwa masali wanawake ni balighi soze bahaba kwa na kwa somesho ni mjana sharia yetu vilkulia maana hikubali ismu wa mahala huwa ikhtilati ma baina mujana na wanawake maana watu ikhtilati ni haramu, ni haramu yote hingira katika nasi ya hadithi na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sulwasi kuondoka tahadharisha roho zetu insha Allah taala kuli mala izoya.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sheikh, suali nruwaitu uko katika nchi za ghurba za ibinyani uko nakwada mimi hufanya kazi katika mahala supermarket, yani duka ikuu supermarket hufanya kazi hapo. Baadhi ya wakati yani huwa baadhi ya zintu salahia yake ikhurubilo, yani kwa zinakuwa expire zinapotera, bas au mwenye kazi mwenye duka wanakamura yani isma zintu izo ya kharibu potera ikhtiliwa katika salatul muhmalat katika haka hata zintu sikupotera ntaso pungulo wakati hapa moyo ikhtiliwa hapo kana zintu mathalan khudari mazuya nini yani ntasa taskangamira hata zikhurubililo tu zote mene hufarama kwa zinakhtiliwa katika haka. Isa tena kwa nami hufanya hapo kazi wala hashkhiri limene kwa sichi nakhtara bilkulia isa chwamin nakhtara kasiri mene ha isi zintu izo kule zinakhtawanywa tuzo chwamin nakhtara kasiri na kena kummanfaatira hii koso dhambi mapita kuhomo ama najisa insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele kuja kutawanyoa Ni karka mubadhiri, ni karka israfu sharaitu chirebele satalakiwa nakhtawanyoni wantu tawana hududi so islamu wana kuondoka chwa islamu kazi na fanyo mtu islamu oyo nafsiye ni mtu nazo dhambi israfu hiyo haina kuondoka na fanyo icho ni kafiri mbele tana hududi tana shara satena wikaondoka shara sata chintu ichi chahtawanyilizowa ni chahtawanyilizowa kuwacho shipotere chinacho madhara huvhu satena ichiwa sata ichiwa na iwa chintu ichi maana hupungula hata shitumikilo ay madhara haireti sababu Rabbul Alamin chambia wala taqtulu anfusakum ismu chintu tasababisho nafsiyo haraka stareni ichiwa bantaina wajabu yo na iyo haqiqa taina wechondoka chitralila kasiri sasa mtu kulo madamu chintu chitawanyiza chilaziro katika milki ya mene chakhtawanyo watakadira kuondoka kitralila icho acho chondoka khudhurisha insha Allah taala.
Upungula shadara hasa tahpotera lakini upungula pamoja yani Na menewe rebelo talowa
Na menewe revelo mene kadhulu revelo icho chintu kadira kwa manfaati lowa menewe revelo na kenda kishtawanya okomo kakake numbani hutrali mala changa rokhtawanya wata ndako kitralila insha Allah taala.
Hapo yeye uko chwa nataka kuzimia nataka papo talakendo kwa ndiye na kamurwa yani tawanya ndiye mathalan nakizusha na
Isa cho kolle ntakulomu madamu chintu mene wenu wilo kuondoka kishtawanya icho chintu wasocha madhara takulomu haramu chintu cha mujitu zo haramu ndicho haramu chintu cha maadamu fanyizo haramu nacho ni halali maadamu khadir kwenye chintu haramu insha Allah taala.
Sail na suala ta shekhi na kuhada nini hukumu ya muntu waliko islamu numake yani lazilo katika dini ya Islamu irtadilo ingilo katika dini ya Kristo hukumu nini ya mtu huyo?
Wallahi hukumu ya mtu murtadi katika zuwa handika ni mtu cha maamuli ya Islamu yiko ni dawla kazi iso mtu shakhsi humshika humbaite toba humpa muda siku tatu istatabu icho aile se toba maana rudda katika Islamu icho airudile katika Islamu katika siku tatu hizo ndio inakusulowa icho ai ize kuondoka kuruda yuqtaluhu lowa kufran kwa aini kafiri halatowi murtadi karkanti kinenra halatowi shara madam baada siku tatu shikomo icho ai uko yaya takublowa kwa aini murtadi hazikowi katika makabiri ya Islamu hazikowi na mali huwa ni ghanima nda baitul mal ya halatowi kasani mtu kafiri chake achida halata muislamu khadiru hata kafiri mali ni fe'i ni katika bangi ya Islamu tulewa sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh sail na sualata na kuhada hasa katika muyamini na baadhi ya ntimape wakati husalilowa yani salatul janaza ziko adhkari mape yani isme masafa hapo atawanfona tawadhu yani unatawadhi astawadhi maksudi hupiswa mbele adhkari hizo kana ikhlasu somoa mara tatu kana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin hizo zasuka bila hizo zote. Sail na suala na kada hizo kabilowa yani shar'a yetu inayo ni katika sunna ba ama ni katika bid'a yani hata bid'a ni katika bid'a mbovu ba ama ni jisai nasulakiwa hukumu ya shar'a na zitu kabila katika sala janaza mbeleke.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele wirdi ohu soma la ilaha illallah fi kulli lamhatin wa nafasin wirdi faramila maana husomowa muridina maana hondoka hupowa husomo ni wirdi khasa maana ziko somo wala so wirdi faramila baada chinume cha sala janaza somowa maana so wirdi faramila fo مثلا كان الطريقة يتو أحمدية ni moyo nguzo katika auradi maana wa tariqa wa Ahmadiyya muridi maskuna muntu shughuli sharuhu ka kalimatu tauhid hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi ilmu Allah ni dhikri maana ifaramila lakini sio dhikri afu subhanaka Allahumma bihamdika nauni dhikri mtume faramilo sallallahu alaihi wasallam makafu vilo kafaratul majlis kulli mahala majlis karantowa isonrokowa yaya mtume diro illa isomeksomowa maana adhkari hiyo kasamana hukafira histira madhambi ya majlis au ingila ama isaktu kullo waqt sala janaza waqtaina salilo somowa tayimo karkachiwo wala siwo sunna wala siwo postoye bal chilangala ahadithi ni katika dhidi ya sunna mtume baba kuondoka kufikapo mtume sasa mtume haramileni sala janaza mtume hadini sallallahu alaihi wasallam katika sala janaza mtume de asri'u fanyani uvesi janaza zinu bijanazatikum chitu kwa janaza fanyani uvesi siragisheni maana isra fanyani katika minendo kwa kuli mahala ba ikiwa mtu ni mtu msura mpelekeni mahala aina kendo katika kabri ya rola min riyadil janna na ikiwa ni mtu mwovu na kufa katishani kasana ondoshani kinu shingoni shari ya mtu oyo satiangala we kuondoka kuweka janaza kusoma adhkari hizo zote ni katika zintu maana za kuondokoza muhayyiro maiti Vizintu iso somele ivirdishiza takwa khairi zo, lakini afatara amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam loko wamani khairin avo Mtume vitu sula farama na nako kwa ni chintu vida takhtambura khasa ni kitu meni tu chintu cha ni sunna Mtume muyi wawe takendo sunna Mtume nasomesha ufanyowa mala wawe takendo sachenda adai chona chintu ni moyo oyo to chana malengine na wantu ni Islamu zo za somoza hadithi ya Mtume tafsiri ni zizo takujabu hizo iwa ni chintu cha asishka viloka chovu chitu tu sula mtu kuondoka tahadhara usulowa maana janaza chiweko kudakshowa kuondoka salilowa ndio sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hata ingine shtomolowa ibanyani wakati maiti nakhtomolowa simiko kuwekowa kusoma maana madmubidi ya Mtume kusoma maana madadi zote ni katika zintu za mragisho maiti cha khalifa sunna Mtume cha khalifa sallallahu alaihi wasallam. Baada siku ondoka kumpeleka kumzika kani maulidi ba kani madadi ba tamas kumazimada faratawa sombo ile faratile kama ya Mtume kasaliza Mtume ka Qur'ani mkomeleze, lakini lahdha la maiti nakhtomolowa hata yeye zikowa si shoromikeni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Khair ndio Mtume ya ishwaramiro khair so ya sichi nakhtomoko chita chitu insha Allah taala.
Suali shekhi, muntu nasala shpinri lakini yani wakati yaina temuko kunua yani katika watu fadhila yani kwa na kunua ni sunna kunua usaido qalbi isa tena kunua nuwile yani la pili inka qalbini kake na iwe kwa na shpinri lakini wakati na temuko temushile na witu fardh al-asr hadi hukumu ni niyo tena
Bismillahir Rahmanir Rahim.
nahuni kakuiwala afwana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanazuoni vitu wanahudhukura katika fiqh, nia ni qalbi, inama al-a'malu binniyat, ilmu ni kania wa mahalluha mahala nia ni qalbini. Tena icho qalbini kako yimu kuwawe naksala shfinri, lakini iko sabqul lisani limilo fakete ko nishlakuja ambako ni la pili ambako ni wakati mbaya faketo, lakini nia ucho yimo lamna ilo sala itaksiha kasal mene usibatana nia talaffudh in haina hukmu maana hukmu nini mahalluha ni qalbini icho qalbi bandio igafiro afu sala tumo, lakini icho qalbi moyaye kwa nishwindi sabqul lisani tulilimi igafiro takulo afu sala na yaya inshallah nachoni kakastina khosala isiba takuwa nakhteleza ibada nakhteleza hapo insha Allah taala.
Shekhi suali mtumape katika ndoa zetu suali yetu na kwa wakuwana wa yatima mama yao file baba yao file yani nakuwa korsho nia yao wa mama khala na kwa korsho tena nyumbani hapo wana wako kaya yao yani qaraba mape ni qaraba ya umuke oyo ya khala oyo yani mahala usilo kwa namtia maana himma ya wana au kuwae na kuwa koshana nini bal huwa ambila yani nina khudibo wana watu kwa korsha yani kana fitina han wana kuwatilo hata yani hukuma kuwae wana au wana kuburusho bana numba hiyo isa tena nini hukumu ya muntu oyo posto yayo sulu kuwae yani na kuwa fanyiza maana kuwatile hamasa ama kuwatile maana himma na wana au korsho wakiwa na yatima kwa ina kubadila lamna ilo hukumu yake ni muntu oyo
Bismillahir Rahmanir Rahim.
na namnusahani yani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nasiha mbele mtu oyo nakunusuhowa mbele wana yatima korshowa ni ibada, ni katika afdalul ibadati. Muntu korshowa na yatima kuondoka hata huo chondoka kwa komeza mahala kwa komeza Mtume sallallahu alaihi wasallam demina jumina tangia jannani kahataini Mtume tushunza zahara zivili mina jisi takingo jannani hiyo tatambura kwa ni katika amali za khairi, ni amali hutiliwa mtu himma usuliwa mtu kudadharata bal nawe kuondoka shirka so amali hutamulwa mtu qalbini. Sata nasiha na nusuha iva chuwawe amali ya khairi hii ya Mtume faramilo sallallahu alaihi wasallam patikene muntu nakusimamilo kazi ya khairi icho awe khadira kuondoka msaida mamala so ondoke kumliba wa illa icho awe ni dhidina jabu hiyo iva katika nasi ya Qur'ani takingira katika jawabu dhambi kabaira khatari takingiro ya mujidu tahadharishizo katika Qur'ani wasifishiro makafirin hawita kwa sifa hiyo min rabbul alamin hadirani fadhalika alladhi yad'u al-yatima wala yahullu ala ta'amil miskin takingia katika aya iwe Mujirta kudhukuru maana araita alladhi yukadhibu bid-dini fadhalika takingo menewe akhiri mtu o mtilmamete fadhalika mtu o tilmamu takamina akhira takamina ko akhira iko alama itamtambulani yad'u al-yatima, maana yatima humburusha hamkhiri kwa mkake nyumbani wala kumkorsha ni sifa ya makafiri ya mojito tandilo makafiri. Tahadhara stiru huyo karka apo karka dhambi kabairi takuondoko na kutahadharisho bal mojitu tanze wala yahullu ala ta'amil miskin mala islamu chimona muntu masakini chimona mana yatima fakiri wawe kuondoka kumtira hima chimona muntu nakutira wantu hima makutaamu masakini kwa masakini iwa muntu ni sifa ya makafiri. Tahadharu huyo chawe file lamna ili amrio ni karka khatari kama mojitu dirka roho yetu toba badila halio mahala wetu wakahatofanya mahaba na yatima waandika mikono wasaide yao khudra kuondoka kwa wasaide na yatima wasaide insha Allah taala. Sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah Sheikh, suali akhiri inshallah itakuwa katika liqai yetu hii sail na sualatan kwa hada katika zamani hizi za sichiko za teknoloji zaidi, yani inatumikiliwa zaidi social media, wabjana wanawake yani wanakubaratana kapo, yani wanakhudhishana mara inakhudhiwa kama video call inakhudhiwa, yani hata inakhtuka yani kuwaye inakhtalwa picha yake ama inapigwa picha yake ama video yake numake, yani huwa na khfanyizwa kanarikata takutira katika Facebook ama takufanya mahala fulani. Hizo zote yani wanawake wetu na vijana wetu watu wanakutumikia hizo. Shekhi, na kunusuhani na kuambiani inshallah sail ndiye oseto na suali itumeyo ndiye inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Awali ya nasiha mbele nasiha nda Qur'ani. Wajitu shpele chuo tushikilize chuo fanze dasturi yitu ya sikinendera. Ismu wa muntu mu'mini khirilo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ha inendele chuo ichini muntu khasareto. Sana kuhaimisha wabjana maadama ni islamu na wanawake bani islamu sonrokene kuani na khalifa chuo cha mujitu Qur'ani. Menewe Rabbul Alamin katika Qur'ani warevele wabjana wa mtu mu'mini kuondoka kulangala wake. Wa qul lilmu'minina an yaghuddu absarahum wa yahfadhu furujahum. Ismu wa mubjana ismu wa mubli mujitu revele itoyo sipeleke kumnangala muke farjio na hafidha kazina. Na mwanamke na aini yaya ambila lamna ilo mene katika Qur'ani maana wa qul lilmu'minati yaghdudna mujitu adire min absarihinna wa yahfadhna furujahunna nao. Na mwanamke ambila lamna ilo itoyo funga simnangale mubli na farjio hafidha hata mujiru chokusaila mubli wa halali. Na mujana na aina ya ambila itoyo hafidha simnangale muke hata mujiru chokusaila muke wa halali. Ini menewe Rabbul Alamin ni amri na kuondoka kesho. Na nako hadire mene Rabbul Alamin katika Qur'an takomeko kwamba wanawake wala tubdina zinatahunna au razinu simujisheni. Sasa kuhadoa kama video na kuzubana wa hata mke na kufungula aura ye muli na kuondoka na kulangalo na kuzubo zote ni katika zinto za Qur'ani cherevero ni menewe ni alama kuwa itako ndira ila sharia ntako. Rawa Tabrani na ipokele mtume na kuhadda iyakum wal khalwa bin nisa tahadharani siweni khali na wake. Khali na wake awali yakoni maana nikingia na mke mtanani amu mahali ibanya samanaye tibidi isa iwereni hata mtu kwa mashariki na magharibi na khadira we manamke kwa khalwa naye kasana kulangala ije kulangala karka ndani ya mtana ka afuna kulangala na walwino kulli mwana mnangala menziwe na mtume naye cherevele sallallahu alaihi wasallam hade kulli mwana hafidhe mujana na hafidhe matoye na hafidhe farji na manamke na in law na ilo wa illa mtume die la yakshifanna Allahu wujuhakum chirafizo cha mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mtume die sallallahu alaihi wasallam de fokero qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kuma mtume Ibn Umar fokela nada bi sauti rafi' mtume bi qudwa sauti ndashe zairu mtu oyo faqala hadireni ya ma'shara man aslama bilisanihi walam hadi walam yuqadi walam ya man aslama bilisanihi ewe muntu silimiro imaniyo ni kalimini tu tayumu qalbini kako walam yufdhi al-imanu ila qalbihi imaniyo tayumu ndani ya qalbi kasani zote muntu khalifu Qur'ani yao inakuhado ni muntu la ilaha illa kakana tu qalbini kake tayumu chiona watu wanafanya jambo hizo tasa imani kao qalbini tathibita ni kakana tu tume na kuwa nadia zamani zije mtume sallallahu alaihi wasallam kwa takulawa watu lamna ili ene watu msilimini maana khirlo tauhidi kakana kinu qalbini tayumu la tu'dhi almuslimina sidibeni islamu tume rashirizeni Wala tattabi'u awratihim, sirasheni aura ebu za wantu, tahadharani. Mujana kuondoka kumera ebu ya manamke, manamke kumera ebu ya mimbili, menewe ya Mtume kwa tahadharani kaksani. Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslim tatabaa Allahu auratahu, choondoka we chimera ebu ya manamke kuondoka khafisha jisasana kwa doa mita kuondoka takuweka ebuzo takufichazo takuweka chimera kuondoka mfafishiriza maana ebuyo iwa nawe mene Rabbul Alamin takurasha aurazo wajido takhufidhaha ebuzo walau fi jofi rahli hata kakunu mbani لو taku muntu tanagalta chiwawe ni muntu na kuondoka ebu za wantu na khafisha iwa nawe mujitu menewe nawe ni madamuto nazo aura nazo ebu mujitu kakako nyumbani wezimiro takufidhaho na jazau min jinsi al-amal ichiwawe leo tete aura ya mwanamke ya wantu weshere ibanyani iwa nawe takuzara wanawake iwa nawe takulora na yomuke mujitu takufadhiha lamna ile wanawakeo jinsi watakuwa ibanyani yawe fanyizo kama tadinu tudano iwa filatira nawe kuwawe takulisowa yawe mfanyizo muke abantu mshingoni kamuntu chifanya nawe tafanyirizwa mukeo yawe mfanyizo mwanamke wa wantu nawe tafanyirizwa kama mwanamke utafanyirizwa. Hiyo ni bila shaka wala hai wanafaqi na waqi'na mashhud na shuhudi lola na ilo satena ni zintu za haramu mtu muumini usula kuondoka maana tahadhara na mene Rabbul Alamin katika Qur'ana khush tahadhari shizeni ismu wa chintu cha hushi kuondoka kwa chafishowa ismu wa chintu cha hushi chimkase mojitu kuchambia innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Aya ina kukafisha kanawe ni mtu muumini ewe manamke na mimbiri kanawe ni mtu muumini wa mnile mojitu aya ina kutoshe mojitu kuhadda awajihu mero kuondoka ufuhshi wa islamu ya watu muumini kuondoka khafisha evu zao na galta zao hupendo lamna ilo kwa mtu muumini menena kwa dawa na adhabun alimun chintu cha mojitu kwa adhabun alimun so sahari malam fina ho soto akhira fi dunya afa duniani na akhira mbali nayo na mojitu na iyo mene ihtimilena ayane wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna bena sahari jabo yo lakini mojitu na iyo haqiqa dibu takuko mojitu na iyo chirasheni ko ya mojitu ichiwawe ba Qur'ani hiza kukafisha na nasiha taku ko dingine takhilowe kuondoka itakhadro kuondoka kukafishirizawe khurbawe na jabu mbovu shoko baada Qur'ani haiko chitu chingine nasiha utosha haiko. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah, kaapa inshallah ishtafunga barnamiji yetu na masuali takriban masuali 10 alama yetu chiwa sherezo mujitu na mjaza khairi na mkabila katika mizani yake hasanati nasi wote witu mujitu nashfanya katika awaji yani hukaso hutumikilo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.